Mnayapendekeza. Asanteni sana.
Asante sana. Kibanda alinyoosha mwanzo kabisa, samahani nilimsahau.
Nashukuru sana Zuhura Yunus. Kwanza naishukuru sana tume ya Mheshimiwa Rais. Sio jukumu letu sisi kama wanahabari kupongeza kwa kweli, lakini nimeandika na nimeripoti kama mwanahabari kwa zaidi ya miaka 25. Nimeona tume na tume, na nimekuwa msomaji wa ripoti za tume. Kwa maneno rahisi kuhusu tume ya Rais Samia Suluhu Hassan ya haki jinai, kwa maneno yangu ripoti yake niliita world class, kwamba ni ripoti ya mfano miongoni mwa ripoti nyingi za tume. Na Mheshimiwa Rais katika siku Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu akisoma ripoti yake alisema kabisa kwamba hataki kuona mapendekezo ya tume hii yanaishia kama tume nyingine zilizotajwa huko nyuma. Na nadhani sisi ni mashahidi, tuko waandishi wa vizazi tofauti hapa, hatujapata kuwepo na tume ya rais iliyotoa ripoti alafu sisi tukaitwa baada ya tume kutoa ripoti. Kuanzia tume zote, kuanzia kumbukumbu yangu nimeanza kuripoti wakati wa Mheshimiwa Mkapa. Sijai kuona tume ya rais imetoa ripoti afu wanahabari wahariri kwa namna tofauti tukashirikishwa kwa namna hii au kile ambacho tumeona TBC inafanya. This is world class kwa kweli. Nashukuru kwa hilo. Miaka 25 iliyopita, swali langu naanza hapo. Aliyekuwa mbunge wa Shinyanga mjini marehemu Leonard Derefa akiongea ndani ya bunge na mimi mwenyewe nikiwapo, na akatumia maneno ya Kiingereza kuwa liwe overhauled, ambayo nasema miaka 25 baadaye kauli hiyo imerejewa kwenye ripoti ya tume. Tunashukuru Mungu kama kulikuwa na IGP wawili wa staff katika tume. Wakati Leonard Derefa ambaye leo ni marehemu alifariki mwaka 2015 akitoa ripoti hiyo, IGP alikuwa Omar Mahita. Na baada ya kauli ile, IGP Omar Mahita alituita waandishi wa habari na akalikemea sana bunge kwa kauli ile, na ukatokea mzozo mkubwa kati ya bunge na jeshi la polisi kuhusu kauli ile. Ni bahati mbaya kwamba kauli ile kama ushauri ule wa Leonard Derefa ungetekelezwa miaka 25 iliyopita, pengine leo tusingekuwa na ripoti hii na hiki ambacho mwenyekiti wangu Deodatus Balile amekieleza. Katika hilo hilo la kufumua jeshi la polisi, mwaka 2014 nikiwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri, niliitisha mkutano wa waandishi wa habari na nikarejea kauli ya Derefa kama kuna haja ya jeshi la polisi kufumuliwa, kwa sababu kuna waandishi walikamatwa na kupigwa na polisi wakati walipoenda kufuatilia taarifa ya kiongozi mmoja wa kisiasa kukamatwa na kushikiliwa. Na hoja yetu wahariri wakati huo ilikuwa rahisi kwamba sisi ndio tulikuwa tumeandika taarifa na kuripoti kama huyo mwenyekiti wa chama fulani anaendesha maandamano, na polisi walipata taarifa kupitia kwetu. Kama sio sisi wanahabari, polisi wasingejua. Lakini bado tulipoenda kufuatilia tukio lile ambalo tumewapa taarifa sisi, wakatupiga. Tunapokuwa na IGP ambaye bahati njema ni amekuwa mwanadiplomasia pia baada ya kuwa IGP, unaweza kupata picha kama nini kifanyike sasa ili ndoto ya miaka 25 iliyopita iweze kutimia, kwa sababu tuwe wa kweli, jeshi la polisi linapaswa kuundwa upya. Kwa namna gani? Na nitakuwa muongo nikisema nafahamu, kwa sababu nchi jirani hapa wanajeshi la polisi wanajiita, wanasema police service, lakini tumeona polisi wakifukuzwa na raia. Kwa hiyo nasema kwa tahadhari, tusifike mahali tunasema tunataka tuende police service alafu kuwa na polisi anafukuzwa na raia. Sasa nadhani hilo ni angalizo. Jambo la pili, nilimsikiliza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Jaji Feleshi, nani Jaji Mkuu, akizungumza kuhusu askari usu, majeshi usu. Na nimekuwa nafuatilia sana kuhusu mwenendo wa masuala ya haki za binadamu. Kuna swala la ujangili kweli, unapohusiana unaongelea TANAPA na TAWA, ni kweli kuna ujangili, lakini Februari mwaka huu aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Pindi Chana alitoa taarifa bungeni kuhusu matukio ya askari hao usu kuuawa na wananchi katika mapambano. Kule Tabora kwa mfano, katika hifadhi mbili tofauti waliuawa askari kadhaa wakiwepo mgambo ambao walikuwa katika kuna mifugo, swala la mifugo inaenda katika maeneo ya uhifadhi, na nimeona kuna taarifa inakaribia kutolewa karibuni kuhusu hali hiyo. Sijui kama katika ripoti yenu na kufuatilia mliliangalia hilo eneo la uhusiano mbaya kati ya hao askari usu, achilia mbali majangili, bali wananchi wanaotumia maeneo yao kwa ajili ya malisho na kilimo, ambayo imeleta uhasama mkubwa na askari hao usu ambao wanavaa magwanda na ambao nao wanawachukulia kwa namna ile ile na kwa uzito ule ule kama majangili. La tatu, nimeona katika ripoti amesema kuhusu Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu alipokuwa anazungumza, aliongea kuhusu zile taasisi 12 ambazo mliziongezea, jumla ikafika taasisi 18 za haki jinai. Tusiwe wepesi wa kuhukumu wengine. Sijui kwa nini hamkufikiri kama media ni moja ya taasisi ambazo zinapaswa kuingia katika mkumbo wa taasisi 18. Sisi tumekuwa mabingwa wa kuhukumu watu na kuwaita mafisadi, wezi wa mali za umma, wabadhirifu, na wakati mwingine tukichukua maneno ya wanasiasa na kuyaandika kama yalivyo, list of shame na mengine mengi. Ripoti ya Richmond ya mwaka 2007 2008 ni ushahidi wa namna ya hukumu za vyombo vya habari ambazo zimeharibu taswira na wakati mwingine kuhukumu watu wazi wazi, na sisi na mimi mwenyewe nikiwepo nikiwa mmoja wa wadau. Je, amfikiri katika lile ambalo Mheshimiwa Rais amesema akiangalia ripoti yenu, anaona chagizo moja kubwa na la msingi ni mindset. Kama mindset hiyo inapaswa kuanza na sisi wananchi kama wa kwanza wahariri wa vyombo vya habari na taasisi nyingine nje ya wigo zile ya wigo wa taasisi 18 mlizoziona, ili kuliondoa taifa hapa lilipo. Kwa sababu leo hii najaribu kufika, sijui kama makamu mwenyekiti au nani atajibu, sijui tutafanya nini kwenye ile mindset ili mwisho wa siku tutoke hapa tulipotoka. Kwa sababu siku moja tu au mbili baada ya ripoti yenu nimeona kuna kamata kamata fulani imefanyika ambayo ukirejea, ingawa ni mapendekezo kama sina Zuhura, ni mapendekezo tu, lakini katika hali ya kawaida mtu mwenye akili kama wewe ni polisi au mtu afisa wa serikali au mwanasiasa, ukisikia kuna ripoti ya rais imetoa mapendekezo, wakati mwingine utekelezaji inabidi uanze na wewe mwenyewe kabla, kama kuna angalizo limetolewa tayari na jaji kule mkuu nimemuona, lakini nimeona kuna kuwa na ukamataji kupita nguvu, wa kutumia nguvu kupita kiasi ambao mliotoka katika ripoti yenu. Lakini pili, kumekuwa na kauli si tu za madaraka za upande wa serikali, kauli ambazo zinaakisi makosa ya kijinai toka kwa wanasiasa na wanaharakati, ambao katika ripoti yenu sijaona ni kwa namna gani mmeyachukua na nini tufanye na mwisho, ili pengine katika kukidhi hilo tutajikuta tumelikwamua taifa zima katika swala hilo la mindset, ambalo mimi nadhani pengine ndio chagizo kubwa na la msingi kwa rejeo ya kile ambacho rais amekisema. Nashukuru.
Asante sana. Tuchukue moja upande huu. Hamna upande